Ni nyumbani kwa marehemu Francis Mtega aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali, na hapa mara baada ya mwili huu kuwasili majira saa 3 za asubuhi unaelekea katika kanisa Katoliki parokia ya Chosi ndani ya jimbo la Iringa, na mara baada ya kuwasili katika eneo hilo la parokia, kwa maana ya misa maalum itakayoendeshwa hapo, mwili utaelekea katika viwanja vya jeshi la polisi hapa hapa Chimala, ambapo shughuli ya kuagwa itafanyika na itaongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassimu Majaliwa ambaye atawasili hapo baadaye.
Sasa hivi tuko nyumbani, tumetoka kule Lujewa Monchwari ambapo mwili ulihifadhiwa. Tunategemea tukitoka hapa tutakwenda kanisani, kutakuwa na misa, na baada ya misa muda wa saa 5 tutakuwa uwanja wa polisi ambapo zitatoka salamu mbalimbali, na salamu hizo zitahitimishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali na Mheshimiwa Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson.
Alikuwa ameenda asubuhi shambani, anaporudi akutana na dhama ya kugongwa na pawatila, ilimpushi kaangukia barabarani na mwisho ikamkanyaga. Na baada hapo msaada wa karibu walikuwa jirani wanaopita wakamkimbiza mara moja hospitali. Bahati mbaya hakuweza kufanikiwa kupata hata dawa, alikuwa ameshafariki. Haikuwa uso kwa uso kwa sababu zote zilikuwa zinaelekea upande wa kuja Chimala. Pawatila inaelekea Chimala, pikipiki inaelekea Chimala. Kwa maana yake alikuwa na spidi ni mwenye pawatila, kwa maana alikuwa na overtake, lakini akapushi mwisho akaanguka na kukanyagwa.
Alikuja kwenye kata yangu akawapa vijana vifaa vya michezo, lakini pia amenisaidia kuimarisha na kuboresha ofisi yangu ya kata. Imekuwa ni ofisi yenye hadhi. Hivi karibuni ile bajeti ya pesa za mfuko wa jimbo aliweza kunipatia milioni 12 hatimaye kuweza kuboresha. Na ni mengi ameyafanya kwenye kata ya Igurusi. Alikuwa mgeni rasmi kwenye ligi yangu ya Hawa Kiwele Cup mwaka jana mwezi wa 11 na akaniletea mgeni rasmi ambaye ni OCD. Kwa kweli yule baba hatuna cha kusema.
Kifo cha Francis Mtega si kwamba kimeacha pengo kwa familia yake pekee, lakini kwa jamii nzima ya Watanzania na wakazi wa eneo hili la Chimala ambao wengi wamemwelezea kuwa alikuwa ni mtu wa aina yake kutokana na jinsi alivyokuwa akiishi na jamii inayomzunguka. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.